Tuingie sasa.
Ah, chooni.
Ndiyo chooni, unataka twende wapi?
Au chooni bwana, mimi sitaki bwana.
Wewe sema unasahau kitu kimoja. Unasikia mpenzi? Nikupe mfumo mmoja. Unajua mapenzi ya chooni yana ladha yake. Mapenzi ya chooni tena, mtu usipokuwa makini unaweza ukatoa hadi mshipa wa aibu. Mshipa wa aibu unaujua?
Ehe.
Mshipa wa aibu ni chemba fulani inakaa karibu na figo. Ule mshipa wa aibu ukishatoka tu, yaani wewe mambo yako yanakuwa yamenyooka. Dili zote ikitokea dili hili dili hili wewe unafanya. Mapenzi ya chooni kwanza yanakupa mwemko. Mwemko wenyewe unaozungumzia, yani wewe inakupa collaboration. Unaonaga wasanii wakubwa wanafanya collab na wasanii wa nje. Sasa na sisi mapenzi ya chooni yanakupa collaboration. Yaani maana yake muda wote unakuwa unanimisi.
Kwa mume wangu tukienda chooni huku nitapata raha zote kuliko zile za chumbani.
Yaani ni raha zote utazozipata. Chumbani si unasemaga unasikia raha hadi ubongoni. Sasa hapo unapata raha hadi kwenye moyo. Naonaga moyo wako unadunda hivi ukiwa na pressure.
Eh, yani nakuwa ti.
Sasa hii ni mara mbili yake. Moyo unadunda titi titi haraka haraka. Kwa hiyo hata tukifanya mapenzi ya chooni ni rahisi kupata watoto 800 400. Unipata vizuri? Kwa hiyo uko tayari tuingie chooni?
Sawa.
Sawa, alafu kitu cha mwisho nikwambie mke wangu, mapenzi ya chooni, sawa? Sisi hatutumii nguvu. Ukifika pale kwanza, hii suruali nani nikwambia uje na suruali?
Sasa wewe kunikumbusha ningeivua.
Ah, hujakosea sana.
Sasa tutafanyaje?
Humu na kiwembe, sawa? Hiyo suruali nitaichana kidogo hiyo. Lazima tuiharibu. Si shati lako likubwa hili?
Eh.
Unabakia na suruali tu. Tukishaichana tunaitoa, tunamaliza mambo yetu, tukirudi ndani nitakupa suruali yangu. Umenielewa mpenzi? Ah, tuingie, twende tena. Unaanza wewe, naanza mimi. Anza wewe. Ah! Leo nasikia. Sasa cha mwisho mke wangu. Sasa hapo ingia sasa ndani unanidatisha. Si unajua hii nyumba watu wengi. Hapo pale kuna mpangaji mnoko yule. Nakuja.